Kama tuko pamoja.
Amen.
Unaweza ukawa msomi, ukawa na ma-PhD, ukawa na kila kitu katika kichwa, ukawa na akili nyingi, ukawa profesa. Hujaona watu wengi maprofesa wana maisha mengine magumu, wanaishi kwa shida, wanaishi kwa stress. Kwa nini? Wana akili nyingi lakini hawajui yawapasayo kutenda. Leo nimekuja kukufanya uwe kama wana wa Isakari. Leo tutamwambia Mungu atupe akili za wana wa Isakari ambao walijua nyakati na majira, lakini walijua nini kwa wakati ule wanatakiwa kutenda. Na hapo ndipo palipo na mtihani, na hapo ndipo palipo na umaskini. Ni kweli majira unayajua, ni kweli nyakati unazijua, ni kweli unafanya biashara, lakini hujui nini kinachokupasa kutenda katika majira yako. Ehe. Wana wa Isakari. Rudia kusoma.
Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati,
Walizijua nyakati,
kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
Walijua yale ambayo Israeli yanawapasa wayatende.
Vichwa vyao walikuwa watu 200.
Umeona, ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Amen.
Ili mtu awe chini yako lazima wanapata kitu. Ili mtu aje ni mchunge lazima wanapata kitu. Ili mtu akufuate lazima awe na kitu cha kumbadilisha maisha. Hawafuati patupu maidia, hawafuati pasipo na chochote. Wakiwa na chochote watu watakufuata. Hata kama uko porini, hata kama uko mbali, watu watakufuata kwa sababu una kitu cha kuambia. Unajua majira, unajua nyakati na unajua nini wafanye.
Amen.
Waswahili wanasema mkono mtupu hauna. Siku moja akaniambia, Mheshimiwa Baki, si tumesema tumehamishwa? Si tumesema tumehamishwa? Kwani ni kanisa lihitaji wabunge? Akaniambia unafundisha mambo ya rohoni, lakini unaweza unawatengenezea watu wako wasiwe tegemezi. Unawasaidia watu wako wajue kujitambua. Na hicho mama ndio kinanifanya niwe nakuja hapa. Na hicho ndio ninakifanya niambatane na wewe. Na hicho ndio, lakini ametambua aliyekuja muda sio mrefu, walioko hawajatambua. Mwaka huu tulisema ni mwaka wa kukaa kwenye nafasi. Ni nafasi gani umekaa? Na hiyo nafasi ambayo umekaa unafanya nini? Maana lazima ukijua nafasi ujue kwamba majira ni ya kufanya nini. Wiki iliyopita nilipotoka Nairobi nikasema nawahamisha, nikawahamisha wale ambao walikosa Jumapili nawapa pole. Watu walihama.
Amen.
Hawakuhamishwa kwa kuwawekea mkono, watu walikuwa wanahama wenyewe.
Amen.
Na ndio kile kilitokea Jumapili Karakata.
Amen.
Karakata palikuwa hakuna mtu ambaye anakaa. Yaani ni vurugu mechi. Sasa hivi tunahamishwa. Mapepo yanatoka huko pale pale. Shida ni mapepo au ni wewe? Usitake kutuambia Mungu hawezi kuponya. Usitake kutuambia Mungu anaponya mapepo yanayojirudia rudia. Shida sio Mungu, ni wewe. Usitake kuniambia wewe toka uanze kanisa hili, wale ambao walibaki hapa mpaka leo hujabarikiwa, una shida. Mwambie jirani yako, mwambie mtoto mwenyewe anapiga hatua. Leo John kaniletea mjukuu hapa. Kichwa kama baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo kaniletea mjukuu maana amepiga hatua.
Kwa kushangaa shangaa.
Amen.
Kanisa zuri, watu wamechoka. Kwanza mimi najipiga marufuku sio mrefu. Mungu akinibariki sio kukaa kwenye kanisa. Niende mbele.
Amen.
Miaka nenda rudi kwenye vitu vya plastiki. Yes. Hapa kuna watu tunataka tuone wakipaki magari watu nje. Na nilipofika nikauliza, kuna mgeni kaingia. Ile gari ya nani? Kaa kwenye nafasi. Unafanya nini kwenye hiyo nafasi? Wewe ambaye Mungu amekupa kutoa, toa ndio nafasi yako. Toa bila kukata tamaa. Wewe ambaye amekupa kudeki Mungu, deki. Wewe ambaye huna cha kutoa, Mungu amekupa kufagia, fagia. Huwezi kufagia, Mungu amekupa kuomba, omba. Hicho ndio kikupasacho cha kutenda ili uweze kukaa kwenye majira yako na majira yako yalete mafanikio.
Amen.
Si wote tutafanya kazi moja.
Amen.
Roho ambaye Mungu amekuweka kuimba, imba asubuhi kwa kuimba, jioni kwa kuimba. Wakisema kushuhudia mtaani upo, wakisema tukasimame tukahubiri barabarani upo. Leo hapa nilikuwa nakaa nikasema, Jumamosi moja nitainuka nguo yangu ile ambayo naenda kwenye harusi, alafu nitasimama picha ya ndege nipige ngoma.
Amen.
Watu wakinitazama watasema hakika anayehubiriwa ni Mungu. Huwezi ukahubiri injili umechoka, watu wakaifuata injili yako.
Amen.
Wanasema kama ndio huyu Mungu amechoka, siwezi kuokoka. Na walokole mnapenda kuchoka, mnavyojua kujinungunisha mpaka kuvaa kunaonyesha mnavyojinungunisha. Yaani mlokole kuja kanisani ovyo ovyo haoni shida. Kuja maeneo mengine amekaa hivi haoni shida. Eti ndo maskini tumuonee huruma. Unakuja kanisani kama unaenda chooni. Serious. Kanisani mahali pa kutoka. Siku moja mtu mmoja akuta anaomba. Anaomba, anaamka asubuhi na night dress yake anaenda kuomba. Akaomba karibu mwezi mzima. Niwafundishe hicho kitu. Mimi toka niliposikia hivi nimebadilisha maombi yangu. Mungu siku moja akamwambia Mungu, nimeomba, nimeamka asubuhi, nimeomba, mbona unijibu? Akasema umenidharau. Kwa mimi ndio wakuja kuniomba ukiwa umevaa night dress. Umenichumbia.